Duluti ni ziwa la kreta lililopo kilomita 14 kutoka jiji la Arusha. Ni mahali ambapo historia, utulivu na uzuri wa asili vinakutana. Msitu mnene uliozunguka ziwa huku ukitoa makazi kwa ndege mbalimbali, vipepeo adimu, mijusi na kenge maarufu. Kama unapenda adventure za taratibu, basi hapa ndio dhahabu ya utalii wa Arusha. Jina langu ni Anet Msemo and this is the adventure kutoka hapa IAA TV.
Unapofika msitu wa Duluti, unakaribishwa na upepo mwanana, na kama una bahati utasalimiwa na ndege wenye midundo yao ya asili. Lakini bila kusahau mijusi, kenge wakubwa mithili ya mamba. Usijali, sio kwa kukufukuza. Kazi yake ni kutembea kama bosi pembezoni mwa ziwa.
Niko na afisa utalii au mhifadhi wa eneo hili la Ziwa Duluti hapa maeneo ya Tengeru. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atatueleza kiundani mazuri yote yanayopatikana hapa Ziwa Duluti. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa. Karibu sana ndani ya hifadhi ya msitu Ziwa Duluti.
Asante sana kwa majina yako, labda watazamaji wa IAA TV wakufahamu na Watanzania kwa ujumla.
Mi kwa majina naitwa Avitus Audax, afisa utalii wa hifadhi ya misitu Ziwa Duluti.
Twende moja kwa moja kwenye historia fupi ya ziwa hili Duluti. Watanzania ambao hawafahamu kabisa kama kuna sehemu nzuri ya kuja kutalii hapa Arusha eneo hili. Tupe historia fupi.
Kwa hifadhi ya misitu Ziwa Duluti, sisi kwanza tuna kivutio ambacho ni cha kipekee sana ambao ni ziwa.
Ndio.
Kwa Kiingereza mtu anaweza akasema ni Crater Lake. Hili ziwa limetokana na milipuko ya volkano ambayo ilitokea miaka mingi iliyopita, ikitokea kule Mount Meru, mlima wa Meru. Kwa hiyo baada ya kutokea milipuko ya volkano ikasababisha lile tetemeko likasababisha kutokea kwa hili ziwa. Nikimaanisha kwamba kabla ya hapa hili ziwa ilikuwa ni mlima, and then ile volkano ilivyotokea ikasababisha tetemeko la ardhi, ikasababisha huu mlima kuzama chini na kusababisha ziwa ambalo tunaliona hivi sasa.
Kwa hiyo hili ziwa limetokana na haya maji yametoka wapi?
Haya maji yametoka kama nilivyotangulia kusema kwamba kulitokea volkano milipuko.
Ndio. Volcano,
Kwa hiyo baada ya kutokea zikasababisha zile water table ambazo zinatokea kule mlima Meru kupasuka na kusababisha maji kupita chini kwa chini mpaka kuja kujaza ili shimo ambalo lilikuwa limesababishwa na tetemeko.
Mlima Meru. Wakati naingia kabisa kule sehemu za kwanza kabisa nimepokelewa na sauti mbalimbali za ndege. Wapo ndege aina ngapi hapa? Kwa haraka kama unaweza takwimu yake unaifahamu.
Kwa hifadhi hii kuna ndege wa aina nyingi sana. Kuna species za ndege 131. Lakini kuna wale ndege ambao muda mwingi wanakuwa hapa, lakini kuna wale ambao wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ndege ambao wanapatikana hapa ni species zaidi ya 131.
Na watalii wanapofika hapa, kitu gani ambacho kinakuwa kinawavutia zaidi?
Watalii wanapokuja hapa, kitu ambacho kinavutia sana ni muonekano wa hili ziwa. Kitu kingine ni kisiwa ambacho kiko ndani ya hili ziwa, kisiwa kinachoelea. Wanaita floating island. Hili ziwa ndo kivutio cha kipekee sana, ndo kivutio ambacho kinavutia watu wengi sana kuja hapa. Lakini ukiingia ndani ya ziwa, lakini unakutana na kitu kingine cha kipekee ambacho ni kisiwa kinachoelea, yaani kinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwenye kisiwa hicho kuna species za kuna mimea ya aina tofauti ambayo iko ndani ya kile kisiwa.
Na kwenye hao watalii wanaokuja ni watalii wa aina gani hasa ambao mnawapokea hapa?
Hifadhi ya msitu Ziwa Duluti tunapokea watalii wa ndani pamoja na watalii wa nje. Watalii wa ndani ndo watalii wengi sana ambao wanakuja hapa, lakini pia na kwa upande wa watalii wa nje nao wanajitahidi. Kadiri siku zinavyoenda, watalii wa nje wanaongezeka kwa kasi sana, kwa sababu wamevutiwa na muonekano na mazingira jinsi yalivyo mazuri, pamoja na shughuli mbalimbali za kitalii ambazo tunazifanya hapa.
Kwa maana hiyo kwenye takwimu zenu watalii wengi mnaopata ni wa ndani ya nchi kuliko nje ya nchi. Maana huko nje watu wanaona kama watalii wa ndani ya nchi Ni kama hatuthamini sana vitu ambavyo tulivyo navyo, wenzetu kutoka nje ndio wanaona uzuri wa Tanzania kama sisi wenyewe kwa kwenu ni tofauti.
Kweli. Kwetu ni tofauti, naweza nikasema hivyo kwa sababu watu wengi sasa hivi wanapenda sana kutafuta maeneo ambayo yametulia, maeneo mazuri kwa ajili ya kupunguza stress. Stress ni nyingi sana siku hizi.
Watu wamevurugwa.
Watu wamevurugwa. Kuna mivurugano ya ajabu sana kwenye hii dunia. Kwa sasa watu wameamua kutafuta maeneo mazuri ambayo yana utulivu, wanakuja, wanalipia viingilio, wanaingia kwenye hifadhi, wanatulia and then baadaye wanaondoka.
Na kwa wakazi labda wa eneo hili, hili Ziwa Duluti limewapa fursa gani?
Kwa wakazi wa eneo hili, sisi kwanza tunafanya utalii ekolojia. Kama mnavyoelewa, utalii ekolojia lazima washirikishe na jamii inayozunguka eneo. Kwa sisi kitu ambacho tumekifanya, kitu cha kwanza ni kutoa ajira kwa vijana ambao wanazunguka maeneo haya. Tuna shughuli za kitalii kama kuendesha boti. Kwa hiyo vijana ndo wale wanaomiliki boti, wanazimiliki wao, wanatafuta wageni wao, wanawaendesha and then wanajipatia kipato na kufanya malipo mengine ya serikali kadiri jinsi walivyoelekezwa.
Mshawahi kupata changamoto yoyote? Au changamoto zinazopatikana labda wewe kama mhifadhi ni zipi ambazo umekutana nazo?
Kiukweli changamoto zipo, lakini tunapambana. Ni changamoto za kawaida ambazo zinaweza tukazitafutia suluhisho. Ni changamoto za kawaida sana katika upande wa utalii.
Ziwa Duluti linajulikana kwa canoeing, hiking, bird watching na mandhari ya kupendeza ya Mlima Meru. Ni mojawapo ya maeneo bora kwa watalii wanaotaka safari ya siku moja yenye thamani. Kwa wanaopenda kupiga picha, hapa ni uwanja wa dhahabu, na kwa watalii ni pumziko kamili la asili. Lakini kwa jamii ya Tengeru, ziwa hili ni chanzo cha ajira na uchumi. Kutembelea Ziwa Duluti ni uwekezaji mzuri kwa mtu anayehitaji mchanganyiko wa utulivu, elimu ya mazingira na uzoefu wa kipekee wa utalii wa asili. Ni eneo linalokidhi viwango vya kimataifa vya ikolojia ya eneo la volkano na shughuli endelevu za utalii.
Okay, tuje kwenye activities ambazo zinafanyika hapa mtu akija kutalii Ziwa Duluti, vitu gani na gani ataenjoy kuja kufanya?
Activity ambazo zipo hapa za kitalii au shughuli za kitalii ambazo zinafanyika hapa, tuna kuendesha boti, wanasema canoeing, lakini pia kuna forest walking, kutembea kwenye msitu.
Ndio.
Tumebahatika kuwa na msitu mzuri sana ambao una njia yake, yani trail yake ina urefu wa kilomita 5. Kwa hiyo watu wanaweza wakatembea kuzunguka ziwa wakiwa wanapita ndani ya msitu.
Ndio.
Lakini pia kuna hiking, watu wanaweza wakaamua kufanya hiking. Tunayo njia zingine ambazo zina milima midogo midogo, watu wanaweza wakapitia kule kwa ajili ya kuzunguka, ni ndani ya msitu. Lakini kuna sport fishing, watu wanakuja kwa ajili ya kuvua samaki, wanakamata samaki na kuwarudisha ndani ya maji. Lakini pia tumetenga maeneo kwa ajili ya camping. Kama hili eneo unavyoliona hapa, hili ni eneo maarufu sana kwa ajili ya watu kuja kufanya camping. Watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, wanaamua kutafuta sehemu ya wanapenda sana kusikia nature inaongea ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wanakuja wanafanya camping hapa and then siku 2 siku 3. Kwa hiyo ndio shughuli hiyo, shughuli tunaifanya pia. Lakini hifadhi yetu ina mlima wa maombi. Watu wanakuja kwa ajili ya kufanya maombi. Huko juu, ukipanda juu ya mlima utakutana na mlima wa maombi ambao watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuomba mambo, kushukuru na kusema matatizo mbalimbali kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, na mbali na viumbe ambavyo navisikia hata sasa, nazungumzia ndege, viumbe gani vingine hivi ambavyo vinapatikana hapa?
Tunao pia kenge ambao ni wakubwa mithili ya mamba, ambao kwa hapa wanajulikana kama simba wa Duluti. Kwa hiyo wapo wakubwa, lakini pia tunao viumbe kwa mfano kama squirrels, sijajua kwa Kiswahili wanaitwaje. Lakini pia tunao wadudu wa aina tofauti tofauti, mijusi, nini, vitu vya namna hiyo.
Kwa hakuna mamba hapa.
Mamba kwa kweli hamna, ni kenge tu.
Ni kenge tu kwa watu wasiogope,
Hamna mamba, hamna kiboko. Watu wasiogope kuja kufanya utalii hapa Duluti. Hamna wanyama wakali. Hii ni hifadhi ya misitu ambayo ina monkeys wa aina tofauti tofauti. Kuna blue monkey, kuna colobus monkey, kuna velvet monkey. Kwa hiyo sasa ni wanyama wadogo wadogo ambao hawana madhara kwa binadamu. Kwa hiyo sasa watu wengine wanaweza wakaogopa, bwana, ukienda kule Duluti labda utakutana na viboko, kuna mamba.
kwa sababu kuna ziwa, kuna mamba.
Hapana. Hapa ni kenge na aina na species tofauti tofauti za monkey. Ndo vyumba ambavyo tunavyo sisi hapa.
Tukija kwenye swala la gharama za kutaka kufika hapa, mtu akitaka kuja kutalii hapa labda ajipange vipi? Maana wengine swala la gharama ndo linakuwa kipengele, labda kiasi gani kwa Mtanzania na mgeni?
Kwa Mtanzania gharama ni kiingilio ni shilingi 3,000 tu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Chini ya miaka 18 mpaka miaka 5 ni shilingi 1,500. Lakini chini ya miaka 5 ni free. Lakini wakitaka kufanya booking zao vizuri wanaweza wakadownload, tunayo app ambayo inaitwa eMisitu. Kwa hiyo wanaweza wakaingia wakadownload hiyo app, then wakawa nayo kwenye simu, wakafanya usajili kwenye ile simu yake, then anaweza akaingia pale akachagua anataka kwenda Ziwa Duluti, anachagua pale, inamwelekeza anataka kwenda kufanya nini na ni lini mpaka siku ngapi, gharama yote inakuja pale, inamwelekeza na malipo, anafanya malipo and then anakuja kutembelea hifadhi ya msitu Ziwa Duluti akiwa ameshafanya booking zake, kitu kama hicho.
Gharama za kuja kutalii eneo hili la Ziwa Duluti ni shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Sidhani kama ni gharama kubwa kukuzuia wewe Mtanzania mwenzangu kuja kuenjoy, kutalii, kuona uzuri wa Tanzania. Labda mhifadhi, nikupe nafasi ya kunadi eneo hili, kumshawishi Mtanzania mmoja ambaye hajawahi kutalii eneo lolote hapa Tanzania au Arusha kwa ujumla. Kwa nini aje Ziwa Duluti?
Kwanza kabisa narudia kwa mara nyingine, nawakaribisha watu wote kuja kutembelea hifadhi ya msitu Ziwa Duluti. Ni eneo zuri sana, ni eneo ambalo ni tulivu, kuna shughuli nyingi za kitalii ambazo unaweza ukafanya. Njoo uone, hata kuangalia tu ziwa. Unajua hapa Arusha hamna sehemu ambapo ziwa linapatikana. Hili ndio ziwa ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Hatuna bahari.
Hatuna bahari, hatuna nini. Kwa hiyo sasa mimi nawashauri tu watu waje kwa ajili ya kutazama ziwa pamoja na kuangalia kisiwa kinachoelea. Hiki kisiwa kikoje? Kwa nini kinaelea? Hivyo ndio vitu ambavyo mtu anaweza kaja hapa kuuliza maswali ili aweze kujua zaidi. Lakini pia nachukua fursa hii kwa sababu ni mwisho wa mwaka, napenda sana kuwakaribisha watu waje hii misimu ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, waje kutembelea hifadhi ya msitu Ziwa Duluti. Wewe, familia, ndugu, jamaa na rafiki. Bei kama tulivyosema, bei ni rahisi sana kwa Watanzania.
Bei ni rafiki kabisa.
Shilingi 3,000 kwa Mtanzania, kwa mtoto 1,500. Wewe unashindwa nini? Familia yako mkaja mkatembea kwenye msitu wetu, mkapata sehemu ya kukaa, mkatulia, then mwisho wa siku mnaondoka jioni mkiwa na mawazo mapya, mkiwa na mambo mengi ya ziada kabisa.
Tumemaliza safari yetu ya Duluti kwa siku ya leo, lakini uzuri wake haujafika mwisho. Nikushauri tu Mtanzania mwenzangu, tenga muda wako kuja kutembelea eneo zuri hili kabisa linalovutia. Lakini pia tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii IAA Media TZ, YouTube, Instagram. This is Adventure. Jina langu ni Anet Msemo.